Sasa kanisa liko shwari, mpigie Mungu wetu makofi. Haya makofi hayatoshi, ongezea Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo iliyokuwa inakulemea leo Yesu amekukumbuka. Hautaendelea tena kuishi katika hali ya mateso kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea, kuna machache nabii bado nayo kwa ajili ya maisha yako. Basi nichukue nafasi nimkaribishe aseme kile ambacho Roho Mungu bado anaendelea kusema na wewe. Pigie Mungu wake makofi wakati sasa anasimama kwa ajili ya kusema na wewe. Baba, karibu.
Sema, Mungu wangu unanipenda, japo binadamu wananiona nimechoka, lakini Mungu unaniona mimi niko imara. Japo binadamu wananiona maskini, lakini Mungu unajua mimi ni tajiri. Watu wanajua mimi ni mgonjwa, lakini kuanzia leo wananiona mimi ni mzima. Watu wananiona sina elimu, lakini Mungu unanipa kazi ya kufanya. Watu wanaona sitaolewa, lakini Mungu unanipa mume wa kunioa. Watu wananiona sitaoa, lakini Mungu unanipa mke mwema. Watu wanaona niko kwenye mgogoro wa ndoa, lakini Mungu leo unanitengenezea amani. Kuna binadamu wamenikimbia, lakini malaika mmenikimbilia leo. Sema, ee Roho Mtakatifu, sasa ni saa yako na haya ndiyo majira yako. Anza kusema na mimi, useme na maisha yangu, sema na karama yangu, muonyeshe nabii wa Mungu chochote kilichofanyika kwenye maisha yangu kionekane saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayempenda Yesu aseme napokea kwa jina la Yesu. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, sauti ikiwa inaongezeka, mara ya sita kama kelele, mara ya saba kelele ukiwa umesimama juu. Sema, ee Mungu wangu, kuanzia leo sitakalishwa chini. Ee Mungu wangu, nainuka kwenye kiti hiki walichokuwa wameniweka chini. Kuanzia leo Mungu wangu, waliokuwa wameniweka chini, maisha yangu yakawa kama yalivyo, afya yangu ikawa kama ilivyo, uchumi wangu ukawa kama ulivyo, ndoa yangu ikawa kama ilivyo, uzao wangu ukawa kama ulivyo, elimu yangu ikawa kama ilivyo, kutembea kwangu kukawa kama kulivyo. Ee Mungu wangu, kuanzia leo sitatembea kama mnyama, nitatembea kama binadamu. Ee Mungu wangu, kuanzia leo ninasimama imara, ninasimama imara, kwa maana aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hao walionitendea. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Binadamu amenitwisha mzigo ambao usiku silali, ninatoa machozi badala ya kupata usingizi kila wakati, japo sijabeba misumari, lakini nimebeba mawazo. Japo sijabeba gunia la mahindi, lakini nimebeba umaskini. Japo sijabeba mawe kichwani, lakini nimebeba maumivu ya mawazo. Ee Mungu wangu na Baba yangu, leo unikumbuke. Mungu unikumbuke. Mungu unikumbuke. Mizigo katika Jengwa. Bwana unikumbuke leo, Bwana unikumbuke leo. Napoingia 2021, kila roho ya mauti iliyokuwa kwenye maisha yangu, kila roho ya kudharaulika iliyokuwa kwenye maisha yangu, kila roho ya kukataliwa iliyokuwa kwenye maisha yangu, kila roho ya ufukara iliyokuwa kwenye maisha yangu, Jehova unikumbuke, Masia unikumbuke, El Shaddai unikumbuke, Jehova Shama unikumbuke, Bendera ya amani unikumbuke. Bwana uishie walionipenda awali wakati nikiwa wa baraka, leo nimekuwa hoi, leo niko kitandani, leo sina, wameniacha. Nitue mizigo Jehova, nitue mizigo Jehova. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la leo haitafanya kazi. Kama ni magonjwa ya kurogwa, kuanzia leo hayatafanya kazi. Kama nililogwa makaburini, kuanzia leo hayatafanya kazi. Kama ni magonjwa ya kuambukiza, kuanzia leo hayataniua, hayataniua. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninaapa mbele ya Mungu, kwa ugonjwa wowote ulio ndani ya mwili wangu sitakufa, bali nitaishi. Kwa umaskini wowote ulio katika nyumba yangu, kuanzia leo sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri. Kwa agano lolote lililofanyiwa mimi na uzao wangu, kuanzia leo ninapokea agano lile la Ibrahimu. Agano la laana ninaliacha mahali hapa, agano la magonjwa ninaliacha mahali hapa, agano la umaskini ninaliacha mahali hapa, agano la kukataliwa ninaliacha mahali hapa, agano la kukosa kazi ninaliacha mahali hapa, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema e Mungu, ninakushukuru kwa maana umenikumbuka mimi mnyonge niliyoonekana mchafu, Bwana umenisafisha. Niliyoonekana maskini, Bwana umenifanya tajiri. Niliyoonekana kapuku, Bwana umenifanya ninayefaa. Kuanzia leo, nguvu yoyote iliyokuwa ndani yangu, napoingia mwaka mpya na mambo mapya, naitangazia kuzimu ya kwamba mizigo niliyoibeba, mizigo niliyoibeba, sema wewe kuzimu, ninakutangazia mizigo ulionibebesha. Wewe shetani, nakutangazia mizigo ulionibebesha. Wewe shetani, nakutangazia mizigo ulionibebesha. Nyie wachawi, nawatangazia mizigo mlionibebesha. Nyie waganga, nawatangazia mizigo mlionibebesha. Nyie majini, nawatangazia mizigo mlionibebesha. Nyie wasoma nyota, nawatangazia mizigo mlionibebesha. Na ikabidhi kwa Yesu, na ikabidhi kwa Yesu, na ikabidhi kwa Yesu. Kuanzia leo natua mizigo ya kuzimu, natua mizigo ya kuzimu, natua mizigo ya kuzimu, natua mizigo ya kuzimu, natua mizigo ya magonjwa, natua mizigo ya magonjwa, natua mizigo ya umaskini, natua mizigo ya kutokuzaa, natua mizigo ya kutokuzaa, natua mizigo ya kukataliwa, natua mizigo ya kutokupata kazi, natua mizigo ya magonjwa ya kuambukiza. Sema nimetoa, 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 nimetoa. Sema Bwana Yesu, mizigo hii naitoa, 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 naitoa Bwana, naitoa Yesu, naitoa Yesu. Sema e Mungu, toka nilipozaliwa Mizigo kuanzia leo Bwana, napoingia mwaka 2021, mizigo yote ya magonjwa, mizigo ya kwenye ndoa, mateso niliyo nayo, nayatua Bwana Yesu, nayatua Jehova, nayatua Jehova, naitua Jehova, naitua Jehova. Sema ya Bwana Yesu, mizigo ya utasa, mizigo ya utasa, mizigo ya utasa niliyokuwa nimetwisha ndani ya tumbo langu, wamesema kuna watoto ndani ya tumbo langu, wamesema sizai baraka ndani ya tumbo langu, wamesema nazaa wawezi ndani ya tumbo langu, wamesema nazaa malaya ndani ya tumbo langu, wamesema nazaa wavuta bangi. Kuanzia leo, Bwana wa majeshi, Bwana wa Ibrahimu, mfalme wa wafalme, katika kiti chako cha enzi natoa hiyo mizigo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizigo ndani ya tumbo langu ninaitua kwa jina la Yesu. Mizigo ndani ya tumbo langu naitua kwa jina la Yesu, naitua kwa jina la Yesu, naitua kwa jina la Yesu, naitua kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kutembea kwangu hakuna faida, ni sawa na mbuzi, natembea kama ng'ombe, natembea kama mbwa. Kutembea kwangu Bwana, miguu yangu haina faida. Kuanzia leo Jehova, mikono yangu imekuwa haina faida, miguu yangu imekuwa haina faida. Kuanzia leo Jehova, ninapoinuka juu, ninaitua hiyo mizigo na kuwa wa baraka kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu, kazi za mikono yangu zimekuwa sio za baraka. Kazi za mikono yangu zimekuwa sio za faida. Kutembea kwa miguu yangu kumekuwa sio kwa faida. Kutembea kwa miguu yangu hakunikutanishi na watu wenye kibali. Kwenye miguu yangu inatembea bila baraka. Mizigo ya kuzimu iliyokuwa imefunga miguu yangu, mizigo ya wachawi iliyokuwa imefunga miguu yangu, mizigo ya waganga iliyokuwa imefunga miguu yangu, mizigo ya maganga iliyokuwa imefunga miguu yangu, mizigo ya majini iliyokuwa imekamata miguu yangu, kuanzia leo Jehova, kuanzia leo Jehova, nimetembea sana lakini sipati faida. Nimetembea sana lakini sioni maendeleo. Nimetembea sana lakini hakuna ninachokipata. Kuanzia sasa nainua juu mikono yangu na ninasema ya kwamba Bwana, mizigo yote iliyokuwa imeshika miguu yangu naitoa kwa jina la Yesu, naitoa kwa jina la Yesu, naitoa kwa jina la Yesu, naitoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wale wanaotaka kutua mizigo ya maisha, unataka leo utue mizigo ya maisha, unataka leo utue mizigo ya maisha. Mwandalie Bwana sadaka yako. Sema, Bwana, nakimbia kwa nabii wako na kwenda kutua mizigo ya maisha, na kwenda kutua mzigo wa maisha. Mwambie Mungu kupitia kwa nabii wako Jehova, na kwenda kutua mizigo ya maisha. Sema Mungu, nakwenda kutua mizigo ya maisha. Sema Bwana, nakwenda kutua mizigo ya maisha. Sema Jehova, nakwenda kutua mizigo ya maisha. Sema Jehova, nakwenda kutua mizigo ya maisha. Sema El Shaddai. Sema El Shaddai. El Shaddai, naenda kutua mizigo ya maisha. El Shaddai, natua mizigo ya maisha. Sema Mungu wangu, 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 natua mizigo ya maisha. Sema ee Jehova, nimetwishwa mizigo Miaka na miaka nimetwishwa umaskini, miaka na miaka. Leo kwa nguvu ya Nabii Nyakia na Mungu aliye ndani yake, ninatua mizigo hiyo, ninatua hiyo mizigo, ninatua hiyo mizigo. Sema Bwana, napokea baraka. Bwana, napokea baraka. Sema Mungu wangu, ninatua mizigo. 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 Mungu, kwa sadaka hii unitue mizigo. Mungu, kwa sadaka hii unitue mizigo. Sema Mungu, kwa sadaka hii unitue mizigo. Sema Mungu, kwa sadaka hii unitue mizigo. Sema Mungu, kwa sadaka hii unitue mizigo leo. Karama yangu ianze kufanya kazi. Sema Mungu wangu, karama yangu ianze kufanya kazi. Sema ee Mungu wangu, karama yangu ianze kufanya kazi. Sema ee Mungu wangu, karama yangu ianze kufanya kazi. Sema ee Mungu wangu, ianze kufanya kazi. Sema ee Mungu wangu, kuanzia leo ninatua mizigo, ninatua mizigo. Sema Mungu wangu, kuanzia leo ninatua mizigo. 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 Natua mizigo ya uzao wangu, natua mizigo ya magonjwa, natua mizigo ya umaskini. Sema natua mizigo. Endelea kusema natua mizigo. Kusema natua mizigo. Endelea kusema natua mizigo. Endelea kusema natua mizigo. Endelea kusema natua mizigo. Usivue viatu, usivue viatu. Panda, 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 panda. Sema Bwana, ninatua mizigo. Sema Bwana Yesu, natua mizigo leo. Sema Bwana Yesu, natua mizigo leo. Sema Bwana Yesu, natua mizigo leo. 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 Naona watu wanapokea. Watu wanapokea. Endelea kusema natua mizigo. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Sema Bwana Yesu, ninatua mizigo leo. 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 Sema Mungu, kwa sadaka hii mzigo wote niliokuwa nao kuanzia leo ninautua. Kuanzia leo ninautua. Kuanzia leo ninautua. Sema Bwana Yesu, mzigo wote niliokuwa nao kuanzia leo ninautua. Kuanzia leo ninautua. Kuanzia leo ninautua. Sema Bwana Yesu, natua mizigo leo. Natua mizigo leo. Bwana Yesu, natua mizigo leo. Bwana Yesu, natua mizigo leo. Bwana Yesu, kupitia sadaka hii umtue huyu mtu mizigo. Watue mizigo watu wako Jehova. Watue mizigo watu wako Jehova. Watue mizigo Bwana Yesu. Watue mizigo watoto wako. Bwana Yesu, watue mizigo. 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 Bwana Yesu, atoe mizigo. Bwana Yesu atoe mizigo. Bwana Yesu atoe mizigo. Sadaka hii ni ya kutoa mzigo. Sadaka hii ni ya kutoa mzigo. Wowote ule unaojua ni mzigo wako, kuanzia leo unautoa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unautoa kwa jina la Yesu. Tunatua mizigo leo kwa jina la Yesu. Tunatua mizigo leo kwa jina la Yesu. Tunatua mizigo leo kwa jina la Yesu. Toa mzigo ulionao leo. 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 Mungu amekukumbuka. Leo ni siku ya kutoa mizigo. Mungu amekukumbuka.
Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatoa mizigo yako leo kwa jina la Yesu. Leo unatoa mizigo. Leo unatoa mizigo. Leo Bwana anakutoa mizigo. Bwana Yesu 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 anakutoa mizigo. Toa mizigo kwa jina la Yesu. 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 Bwana Yesu anakutoa mizigo leo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakutoa mizigo. Bwana anakutoa mizigo. Bwana anakutoa mizigo. Bwana anakutoa mizigo. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anakutoa mizigo. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anakutoa mizigo. Kwa jina la Yesu. Yesu leo anakutoa mizigo. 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 Kwa jina la Yesu. Inua juu mikono yako. Sema, ee Mungu uliye hai, katika maisha yangu nimebebeshwa mizigo toka utoto wangu, toka ndoa yangu, toka ujana wangu, toka uzee wangu. Ee Mungu, tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, moyo wangu umechoka, mwili wangu umechoka, miguu yangu imechoka, macho yangu yamechoka, masikio yangu yamechoka, kichwa changu kimechoka, mwili wangu umechoka. Ee Roho Mtakatifu, nipe maisha mapya. Roho Mtakatifu, nipe maisha mapya. Nimechoka kulia, nimechoka kunung'unika. Ee Mungu, Ee Mungu, mizigo niliyokuwa nimebeba uigeuze, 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 uigeuze kama neno lako linavyosema katika kile kitabu cha Ayubu ya kwamba nitaugeuza uteka wako na nitakubariki maradufu. Mungu wangu na Baba yangu, siku hii ya leo naomba unibariki, nibariki maradufu. Moyo wangu umechoka, moyo wangu umechoka. Bwana Yesu, maisha yangu yamekuwa ni ya jasho, maisha yangu yamekuwa ni ya huzuni. Miguu yangu Bwana inatembea pasipo faida, macho yangu yanaona pasipo faida, masikio yangu yanasikia pasipo faida, pua zangu zinanusa pasipo faida. Ee Mungu wangu, naomba kuanzia leo, kama ulivyotenda kwa mtumishi wako Ayubu katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 Mstari ule wa 10. Kuanzia leo Mungu nifute jasho. Bwana nifute jasho. Bwana nifute jasho. Bwana nifute jasho. Sura yangu imejaa jasho. Ee Mungu, nifute jasho. Magonjwa yaliyo ndani ya mwili wangu yananitoa jasho. Magonjwa yaliyo ndani ya mwili wangu yanafanya silali. Maumivu yamenijaa mwilini, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu yangu. Mungu wangu na Baba yangu, kuanzia leo mateso ya maisha yangu yawe mto wangu wa kulalia, yanitengenezee furaha, badala ya kunipa mateso yageuke kutoka kwa mateso na kuwa mto wa kulalia. Kuanzia leo Mungu unipumzishe. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo haukuitegemea wala hukuwahi kuiandika kwamba Mungu ambaye binadamu waliona kama ameniacha, ndiyo siku ambayo Mungu atawaonyesha binadamu kwamba nilikuwa sijakuacha, nilikuwa ninakuona. Ndiyo siku ambayo Mungu atawaonyesha binadamu kwamba maombi yako nilikuwa ninayasikia. Siku ambayo hukutegemea jambo jema, ndiyo siku ambayo Mungu atakudhihirishia kwamba malaika aliyetakiwa kuja kwako mwaka jana nilikuwa bado namuongezea baraka. Malaika wako walikuwa bado wanaongezea baraka. Baraka alizokuwa anapewa sasa zimetosha. Leo yupo hapa kukabidhi baraka zako. Nasema leo malaika wako yupo hapa kukabidhi baraka zako. Ngoja nikwambie mtu, usione aibu, usihuzunike, usilie, usilalamike, usikate tamaa kutokana na vile binadamu wanavyokuona unapoteseka, kutokana na vile binadamu wanavyokuona huna kazi, huna ajira nzuri, huna watoto waliokwenda shule, huna mume, huna ndoa, hujapata mtoto. Mungu anajua machozi ulionayo, saa ya kufuta imefika. Haukuwa katika matatizo, haukuwa katika magonjwa, haukuwa katika umaskini. Mungu alikuwa anakutengenezea historia ili akuheshimishe. Haukuzaliwa kwenye familia maskini. Mungu aliacha wewe utokee katika hiyo familia ili kupitia wewe aitengeneze historia kwenye ukoo wako. Mungu hajasahau umri ulionao. Anataka kubariki katika umri uliokwenda ili akutengeneze historia. Unajua Sema Mungu mwenye historia, Mungu unayetengeneza historia, Mungu unayefuta historia, kuanzia leo unafuta historia ya kile kilichokuwa kinaendelea kwangu, kilichonitia huzuni, kilichonipa mateso, kilichonitoa machozi. Kuanzia leo unafuta historia, unafuta historia. Magonjwa yawe ni ya kuambukizwa, yawe ni ya kulogwa, yawe ni ya kurithi, yawe ni ya kuchanjwa, yawe ni ya majini, yawe ni ya mapepo, yawe ni ya waganga, yawe ni ya wasoma nyota. Kuanzia leo, Mungu wangu, nashika kichwa changu, sio kwa sababu nahuzunika, bali ninakushangaa Mungu unavyonibadilishia historia. Unanipa historia mpya, unanipa historia ya furaha, unanipa historia ya uponyaji, unanipa historia ya utajiri, unanipa historia ya kuzaa, unanipa historia ya kumiliki, unanipa historia ya kupendwa, unanipa historia ya kujenga, unanipa historia ya kicheko. Sema Mungu wangu, nilikuwa nashika kichwa changu kwa ajili ya kutoa machozi, kwa ajili ya kulalamika, lakini leo Jehova ninashika kichwa changu sababu ninakushangaa, unanibadilishia historia, unanipa historia mpya. Sema namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Shangaa Bwana Yesu kila niendapo
Namkuta. Nyenga Nyakia namkuta. Nabii Nyakia namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Shangaa Bwana Yesu kila niendapo.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Mzigo. Mwambie tena, nimetua mzigo. Kuanzia leo nipige picha kwa macho kama hauna kamera. Mwakani majira kama haya hautaniona hivi. Mwambie jirani, hautaniona hivi. Mwambie jirani, hautaniona hivi. Mwambie uliniona kwenye kisoda, mwakani utaniona kwenye chupa. Mwambie ulinionea kwenye karai, mwakani utanikuta kwenye diaba. Mwambie ulinionea kwenye uchochoro, mwakani nitaonana na wewe Masaki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie uliniona naenda kukopa, mwakani nitakuwa kwenye vikoba. Mwambie uliniona kwenye vikoba, mwakani nitakuwa kwenye SACCOS. Mwambie uliniona kwenye SACCOS, mwakani nitakuwa benki. Piga kelele, piga kelele mwenye benki yake. Aliye na matarajio kwenda kwenye benki yake, piga kelele yeye. Nataka mtu mmoja, nataka mtu mmoja, nataka mtu mmoja mwenye baraka yake, piga kelele yake. Chuma. Haleluya, haleluya. Yes.
Piga kelele kwa nabii yake.
Usinitazame mie, mwana wa Nabii Nyakia, sasa ninaringa eti.
Elina ondoka.
Kwamba Mfalme Daudi na wakati wa kusifu aliweka pembeni ufalme wake, akacheza akacheza mpaka mavazi yakafanyaje? Mpaka mavazi yakafanyaje? Piga kelele, sema watoto wa nabii yake waenda kukaa. Nataka nikwambie jambo moja. Nikwambie jambo moja. Leo wengi mtaiandika kwenye vitabu vyenu. Kama ulikuwa uendi benki, jiandae kupeleka pesa benki kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unadaiwa, jiandae kulipa madeni yote mara moja kwa hasira. Kama ulikuwa huna kazi, hey, sema kazini mniite. Sema wenye kazi mniite. Haya, sikiliza. Upande huu mnasema, upande huu mstari huu kurudi, mnasema wenye kazi mniite, alafu kule nje na mstari huu mnasema njoo njoo njoo, kazi yako inakusubiri. 1 2 3. Tena tena. Subiri. Nataka twende kwa pamoja. Nyie huku mnasema wenye kazi mniite, nyie huku mnasema njoo njoo njoo, kazi yako inakusubiri. Amen. Haya, hapa tujaribu kwanza. 1 2 3. Tena. Haya, twende sasa. 1 2 3. Haya, amen. Sasa sema hivi. Wenye benki niandalieni fomu na kuja. Ndio mnasema wenye benki niandalieni fomu na kuja, alafu mstari huu Njoo uchukue. 1, 2, 3. Tena. Tena. Sasa hili sasa ndio gumu. Mwambie jirani hili ndio gumu. Nyie hapa katikati mtasema natafuta mume, natafuta mume. Alafu nyie wa huku na kule nje na huku mtasema yuko hapa kwetu katoka Marekani jana kwa ajili yako. Wale wote ambao hawajaolewa mnaenda kuolewa kwa jina la Yesu. Mnaenda kuolewa kwa jina la Yesu. Vikao vya harusi vinaanza leo. Vikao vya harusi vinaanza leo. Haya, twende 1, 2, 3. Waambie na Watandika wakuheshimu. Wajulishe wa Bagamoyo waende baharini waone mameo. Waambie wale watu wa Kigoma warudi Kigoma kule Maonse, wewe uende bara na mumeo. Sema mume wangu, mume wangu, walionizidia wameachia. Mchumba wangu, mchumba wangu, waliomchukua wameachia. Sema kwa Nabii Chuma kila kitu kinogile.